Assist. Yanga ni kama amedominate league.
Hivi Faisal anakuja kuja au?
Lakini achana na story kwanza za Faisal, tutaongea baadaye. Sisi mashabiki wa mpira tunaendaga homa za mara kwa mara kipindi cha usajili. Maana unasikia mchezaji unaompenda Chama, here we go to Yanga, Aziz Ki, here we go to Simba. Kwa nadhani ni kipindi ambacho mashabiki wa mpira Tanzania wengi sana wetu hatupendi kukiona kikija, kwa sababu kinakuwa na tetesi nyingi nyingine za kushtua. Ya Kwasi anaondoka, Lomalisa hayupo tena Yanga msimu ujao. At least dirisha likishafungwa, wiki ya mwananchi ikaja, Simba Day ikaja, ukaona wale wachezaji ndio unashusha pumzi tena. Alafu bado tena unakuja tena kuanza pumzi nyingine, mara refa amewanyima goli kwenye msimu mpya, mara sijui nani amekosa goli yeye na kipa. Kwa nadhani mashabiki wa mpira tunateseka, hatuendagi pre-season. Muda watu wanaenda pre-season wachezaji, sisi huku tunabaki na homa za matumbo.
Nani anaondoka, nani anabaki? Hivi mchezaji wangu Aziz Ki kweli ataondoka au atabaki?
Nani anaondoka, nani Unajua Yanga ni klabu ya watu. Alishapita pale Fiston Kalala Mayele akafanya kwa ubora wake, era zake zikaisha. Alishaondoka Heritier Makambo Ebeneza katika nyakati ambazo tulikuwa tunaamini Young Africans ipo unga unga, hakuna mtu tena wa kuokoa jahazi. Huyo tunamuona kwenye ndege ameenda Oroya, ameuzwa klabu ipate hela kuendesha baadhi ya shughuli za klabu, lakini still bado Yanga endelea kuwepo. Kwa hiyo nadhani ataweza kaondoka huyo Stephane Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji mzuri na wenye fedha watu bana, wanaweza kaja watu wenye fedha kuliko mkono wa Yanga wakamchukua. Lakini ninachoamini Yanga kama taasisi inajengwa kwa misingi ya kulinda haki za mchezaji na klabu kiwenyewe. Kwa nadhani kama ataondoka yatakuwa ni makubaliano ya pande zote mbili, na Aziz Ki hata asipoondoka leo, kesho, kesho kutwa asipoondoka, kuna siku tutafika ukomo wa Aziz Ki na Yanga itabidi kuishi bila Aziz Ki. Kwa nadhani akiondoka ni inshallah, akibaki ni ewala kusukuma gurudumu, lakini ni mchezaji mzuri ambaye pengine timu zote ligi kuu ya NBC, sio tu ligi kuu ya NBC, East Africa Mashariki, na sio tu East Africa hiyo, hata Afrika nzima inatamani kuwa na mchezaji kama Aziz Ki. Ndio maana umeona rumors zimetoka kule Kaizer Chiefs, Mamelodi tulivyocheza nao, Ahly, Zamalek. Zote hizo ni tetesi za kumtaka Stephane Aziz Ki. Kwa sababu gani? Ni mchezaji mzuri. Kwa nadhani kama ataondoka tutaingia biashara ambayo klabu itanufaika, mchezaji mwenyewe atanufaika. Uzuri Azizi mwenyewe anasema anaikubali klabu ya Yanga na ni mchezaji ambaye haondoki tu useme kwamba alikuwa anacheza anatung'onga. Ameipa klabu mafanikio. Kuna nyakati ametupeleka katika hatua ya makundi ambayo kwenye kombe la shirikisho tulikuwa tunaisikia tu karibu miaka mingi. Amekuja ameipeleka klabu mpaka robo finali ya CAF Champions League. Kwa nadhani ni mchezaji ambaye tayari asha set standard, ashaweka rekodi ndani ya kikosi cha Yanga. Akiendelea kubaki, mkataba ukiboreshwa vizuri tutashukuru. Hata akienda pia tutampa thank you kwa sababu ni mchezaji ambaye ashaeka alama kwenye mioyo yetu wana Yanga. Na move kwenye mpira ndugu yangu zipo. Haaland unamuona pale, lakini kuna siku Madrid wakimtaka anaenda. Mbappe amecheza kwa mafanikio sana PSG, lakini leo hii umesikia ameaga, anaenda zake Los Blancos huko Madrid. Kwa nadhani Azizi kama ataondoka inshallah, ila akiondoka itapendeza Azizi aondoke na kiatu. Kama Fiston ameondoka na kiatu japo kuwa cha kugawana, Azizi akiondoka, unajua nikuibie tu siri, Yanga ndo klabu pekee inatoa mchezaji ambaye amepita kwenye klabu ya Yanga, amefundishwa makuzi ya kufunga magoli. George Mpole kuna nyakati alipita Yanga B na alicompete kiatu na Mayele akachukua. Saido Ntibazonkiza mwaka jana na Mayele, wote mnajua aliyemleta Tanzania ni nani, na Saido akafahamika Tanzania ni nani, ni klabu ya Young Africans, wakagawana kiatu na Mayele. This time ni Stephane Aziz Ki na Feisal Sufi. Kwa hiyo nadhani Yanga bado tunaendelea kubaki kuwa academy ya kutoa wachezaji wazuri na wafungaji bora kwa hii miaka mitatu ya hivi karibuni. Wote wanao compete ni zao la Yanga. Kwa hiyo nadhani Yanga inabaki kuwa klabu bora, na mimi Faisal ni mshikaji wangu, Azizi ni mchezaji wangu pendwa. Yoyote anayeshinda hiyo mbio na bariki. Na uzuri Stephane Aziz Ki atakuwa MVP. Otherwise zile tuzo watake uzawa, watake kubalance, lakini ninachojua Azizi atakuwa, kwa sababu ashakuwa bingwa wa ligi kuu, atakuwa na MVP. Kwa hiyo kama ameupata MVP, hata kama kiatu atakimiss fresh tu, lakini hata kama Faisal atachukua kiatu au atagawana fresh, kwa sababu Faisal mshikaji wangu, tunawasiliana. Haimaanishi kuwa Azam kwamba mimi ndo nimchukie. Kuna moment ameziweka Young Africans zinadumu. Nakumbuka goli la Beauty Beauty ametusaidia miaka ile miwili tumechukua ubingwa. Kwa nadhani mchezaji kuondoka sio sababu ya yeye kumdharau au kwa sababu ameondoka wakati bado mnamhitaji au anafanikiwa sehemu nyingine umchukie. Kwa nadhani hiyo resi ya kiatu sitakagi hata kuisikia. Natamani hata atokee mtu mwingine kama Saido alivyotokea tu kwenye mechi tatu za mwisho akamfikia Mayele. Kwa hiyo nadhani ni klabu ambayo ya marafiki wawili ya watu wangu wa karibu ambaye nawakubali, mmoja kwenye klabu yangu, mwingine Azam. Kwa hiyo nadhani ili swali hata msipende kuniuliza linanichanganyaga kichwa.
Mshikaji wako tushikilie hapo.
Tushikilie hapo.
Keivo, umekuwa unawachechefya sana kwa mitandao ya kijamii watu. Mimi ni mtu mmoja wapo ambaye nikifuatilia sana Keivo, leo kasema nini?
Lakini bwana, issue moja imewachanganya sana watu Rastamani. Huyu Rastamani ni huyu huyu wengi lakini Ally Kamwe naona kama amekwepa fulani, anasema sio bwana, nyinyi mlienda kumcheki Rastamani huko mikoani, sio huyu.
Rastamani ligi kuu ya NBC wako wengi. Kuna Wesu wa Wesu yuko Azam FC, kuna Kibu Denis Prosper yuko Simba Sports Club. Nadhani hata swali lako pengine limelenga kwa Kibu Denis, lakini Rastamani wako wengi, wako wengi sana, wako wengi, wako wengi sana.
No, uliposti.
Kwa hiyo nadhani swala la Ally Kamwe kumsifia Rastamani, angemtaja jina tungepata uhalali wa kuiongelea hiyo kauli na huyo mchezaji, lakini kwa sababu hajataja jina tunaweza tukamwongelea Kibu Denis afu tukakuta Ally Kamwe anamuongelea Wesu wa Wesu. Kwa hiyo nadhani tuheshimu tu kwenye neno Rastamani, tuone nini kitatokea.
Kwa msimu ujao tukae mkao wa kula tumuone Rastamani Young Africa. Hivi sasa mpaka sasa Rastamani Young Africans yupo?
Mnajua katika kitu ambacho mnatuchanganya waandishi wa Bongo, wachambuzi wa Bongo, sijui niseme ni viherehere, sijui niseme ni mnahangaika, sijui ni yani nashindwa kuelewa. Kuna mchambuzi jana mimi nimemfuatilia asubuhi ameandika pengine Diarra ndo goalkeeper bora kwa miaka 10 ya kwenye ligi. Jioni huyo huyo mchambuzi akaambiwa apange kikosi chake, akamweka Ley Matampi. Yaani nashindwa kuelewa, yani ni kauli A inapishana na kauli B.
Yaani sasa kamweka Tampi yani kwenye kikosi kipi?
Kinachonisikitisha zaidi cha bora, kikosi bora cha msimu amemchukua Matampi wa Coast kwa sababu eti clean sheet zinalingana na Diarra na amesave nyingi. Hajaangalia Diarra amecheza kwa nyakati gani, Diarra amefungwa kwenye mazingira yapi, nani amesave penalties nyingi. Yaani ni kwa sababu tu ni wa Coast na huyu ni wa Yanga, kwa sababu kuna wa Coast ambaye imelingana na Yanga, acha niende na wa Coast. Yaani wachambuzi wamekuwa kituchanganya. Sasa hizi na nyie waandishi wa habari mnatuchanganya. Sasa hizi hapo unaniuliza swali, ikitokea Kibu amesaini Yanga itakuwaje? Nyie si ndio mmetuambia Yanga imefungiwa? Nyie si mmetuambia Yanga imefungiwa? Sasa hizi assumption za
TFF bwana. Si ile sisi tunanukuu barua kutoka TFF.
TFF walishaongezea barua nyingine kutokea ile. Nijibu, si hawajaongeza? Kwa hiyo tushikilie pale pale, Yanga wamefungiwa kusajili, wataanza msimu na wachezaji hao hao.
Hawajaongeza.
Hayo ya Kibu Denis ya nani?
Tetesi bwana.
Achana nayo. Si tumeambia tumefungiwa na TFF.
Na sasa kufungiwa.
Basi na sisi tujibu maswali yenu ya usajili. Yaani hilo swala la Kibu Denis. Kibu Denis ni mchezaji wa Simba na za ndani nasikia amesaini mkataba na klabu ya Simba. Nimemsikia semaji wao juzi alikuwa anasema Kibu Denis is the most expensive local player. Kibu Denis most expensive. Balua amekuja kwenye kikosi cha Simba ya dakika za jioni, ana magoli mengi kuliko Kibu Denis. Kibu Denis tunayemuimba nchi nzima ni Kibu Denis ambaye amefunga goli moja mpaka mawili msimu mzima, kitu ambacho kinafanywa na wachezaji wa substitute ambao hawapati nafasi ya kucheza. Pengine hata Skudu Makudubela amemzidi Kibu Denis, lakini Kibu Denis in out, week out week in anacheza kwenye kikosi cha Simba. Sidhani kama Yanga inamhitaji mchezaji kama Kibu Denis. Akitokea amekuja, you never know mipango ya kocha, lakini kwa mimi, kwa mpira ninavyoujua, siujui kwa ndani kama kocha, lakini kwa ninavyouona, nilivyouishi, Kibu Denis sio mchezaji na quality ya kuja kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Anaweza akawa expensive, lakini anakuwa expensive kwenye kikosi gani? Kwa kikosi cha Simba, yes, Kibu Denis ni mpambanaji kuliko wachezaji wengine. Unaona akiwa kiwanjani anatoa jasho lake lote kwenye nembo ya Simba, lakini kwa Yanga ninavyoiona, Yanga ilipofika, Kibu Denis sio mchezaji tena wa kurudi sokoni kwenda kumsajili kuja kucheza klabu ya Yanga. Yanga ni klabu ambayo unaenda kumtafuta MVP wa nafasi fulani kwenye ligi nyingine na kuja kukava. Ulipomuona winga amekuja Max Nzengeli, ni MVP miaka mitatu Kongo, Mbappe wa Kindu. Kwa hiyo nadhani Yanga inahitaji wachezaji wenye daraja kubwa kuliko Kibu Denis. Kwa hiyo nadhani katika usajili ambao ukitokea utanishtua ni Kibu Denis kusaini ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu mimi namchukulia kama mchezaji mpambanaji kwenye timu za kawaida kama Simba, Azam na timu nyingine, lakini kwa Young Africans ilipofika simuoni kama ana deserve.
Okay, sawa hivyo tumekuwa na bahati sana. Tukija kupiga story na wewe unakuwa una safari kwenda Arusha. Sasa tuhamie viwanja vya Arusha.
Kwani tunahamia Arusha wakati kuna watu wanacheza leo pale Dodoma?
Ah, sasa tutakuja tunamaliza na hiyo.
Haya basi poa, tuanzie huko huko Arusha. Arusha bwana, tunaenda kwenye mashindano.
Vipi?
Kwanza hii ni kuibie tu siri. Ukiona kombe lolote, hata kama wewe ukaanzisha kombe lako ukapata mdhamini taasisi ya kibenki, Young Africans tukashiriki, jua hilo kombe ni la Young Africans. Kwa hiyo lile kombe kwanza tumepewa habari bwana, limepata mdhamini mpya. Huyo mdhamini ni taasisi ya kibenki. Halo, watu tulishaika bwana, msimu huu tushachukua ubingwa, tushachukua na hilo kombe lao la FA. Nadhani tunaenda Arusha kucheza na IF Jumapili, safari tunaanza leo. Nadhani Arusha tunakitumia, tujaangalia kama ni